Afisa mdhamini ofisi ya Rais Ikulu Pemba, Sheikh Abdallah Omar amewataka wanachama cha Mapinduzi CCM kujiwekea vitega uchumi ili kuondokana na utegemezi katika chama hicho. Ameyasema hayo huko katika tawi la CCM la Kiungoni mkoa wa Kaskazini Pemba mara baada ya kukabidhi vifaa vya ujenzi ikiwemo mifuko ya saruji ambavyo vimekuja kutokana na maombi ya wananchi hao. Amesema kuwa lengo la kutoa vifaa hivyo ni kuimarisha majengo ya chama katika kuhakikisha wanawawezesha kiuchumi ili kutimiza malengo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Aidha, mdhamini ametoa wito kwa viongozi na wanachama wengine kujitoa kwa hali na mali ili kuhakikisha wanaunga mkono juhudi za viongozi katika kuimarisha matawi ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Hapa ambapo mmefikia, mnaonesha kwamba mna nia njema kwanza nyinyi kwenu wenyewe katika kujiletea maendeleo, lakini pia na katika kukikuza chama.
Ndio, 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 chama chetu
Lakini pia mlikuja na mawazo mazuri zaidi, maanake si eneo tu, mkaweka na sehemu ya kitega uchumi, kwa sababu kama tunavyoambiwa kila chama, kila jumuiya sasa hivi tunatakiwa tufanye nini?
uchumi, ndio,
Tuwe tujitegemee, tuondokane na kule kwamba tukiwa na shughuli yetu basi sisi tukaombe tukani, lakini tukiwa na kitega uchumi kile kitaweza kutusaidia kuendesha mambo yetu mbele.
ndio, wenyewe, ndio.
Kwa hiyo lakini nimesema hichi kidogo basi niende nikawapatie, lakini haitokuwa mwisho wa hapa.
Sasa tumepokea sasa
Nitaendelea kushirikiana na nyie kadri ambapo Mungu atanipa uwezo wa kuweza kunisaidia.
uwezo na Mungu
Kwa upande wake, katibu wa tawi la CCM Kiungoni Mbaruk Omar Mbaruk amemshukuru afisa mdhamini kwa kuwapatia vifaa vya ujenzi katika kuendeleza ujenzi na kutaka kuendelea kujitolea ili kuhakikisha wanakamilisha ujenzi huo.
choke kitakapotokezea chengine chochote, basi tukikuomba tena uweze kufika tena kwa ajili ya kutusaidia, kwa sababu bado ujenzi ndio mwanzo kama unavyoona. Kwa hiyo twashukuru kwa hilo, lakini na jengine lolote ambalo kuwa tutakuomba basi utusaidie, maana wewe mwenyewe utakavyoona kwamba unaweza kutusaidia kitu gani kwenye hapa tulipofikia, basi tuko tayari kupokea.
Naye sheha wa shehia Kiungoni Omar Khamis Osman amesema viongozi wa serikali wa awamu ya 8 wamekuwa waaminifu katika kuimarisha chama, hivyo wataendelea kutoa mashirikiano ya pamoja ili kufikia malengo ya chama hicho.
Kwa kweli hawa viongozi lazima tuwajali sana, kuwa wanathamini ahadi ndio kama hizi, yaani tuko pamoja kwa mashirikiano. Kwa kweli wanapoombwa ni wale wanachama na viongozi wa ngazi mbalimbali wanatoa mashirikiano. Kwa kweli huu ni umoja na ndicho ni kitu ambacho kwa tunakitaraji. Sisi hatuna kubwa, ni kwamba mashirikiano haya yanayopatikana viongozi wetu hatuna budi tuwaombe Mwenyezi Mungu tufanikishe kuimarisha chama chetu, na pia viongozi wetu pia tuwapongeze, lakini pia tuombee baraka kwa Mwenyezi Mungu tupate mafanikio katika.